Shirika la Africa Muslim Agency AMA kaunti Tana River limewainua kiuchumi zaidi ya wakazi 100 eneo la Galole. Mohamed Omar Ahmed, meneja wa shule ya AMA mjini Hola, amebaini kwamba kupitia mradi wa Community Empowerment 2022 wafanyabiashara 60 wamepata vibanda na bidhaa za kuuza, wakulima 60 wakapata ufadhili wa mbolea, dawa na ekari 60 za kulimia, huku wakazi wengine 30 wakipewa mbuzi.
Tulikuwa na sherehe na shamra shamra ya kuwagawia kina mama maduka 15 ya nguo na makiosk 15 ya mboga, na tumegawa mbuzi 150. Kisha kuna wakulima 60 tumewapatia mbegu na dawa, tumewalimia ardhi, tumelipa trakta, tumelipa maji. Ardhi ambayo sahihi tumetayarisha ni eka 60 kwa watu 60, lakini tunataka kuongeza majaliwa, tuna mpangilio fulani ya kuongeza mpaka 120 ama 150 ingine kwa kipindi ya miezi 2 ama miezi 3. Tumekuwa na strategy ya kwamba kila mwaka lazima tu empower community in a village. Tuseme watu 30 wa maduka, watu 150 ya watu 30 ya kuwagawia mbuzi 150 na wakulima 60 ama 100 kuwapatia mbegu, dawa na maji na kuwatengenezea ardhi.
Wafaidi wa mradi huo wameeleza furaha yao wakisema kutokana na hali ya uchumi kudorora na ukame wa misimu minne kuwa mifugo wengi, mradi huo utawainua kwa kiasi kikubwa.
Sina, alikuwa mbuzi, saa hii nimeshukuru niko na mali, anaweza kujisaidia. Ikiwa nimepata faida yake, yeye amezaa nyumbani, nikamue, nichukue maziwa yake, nipikie na chai watoto wangu, niishe kama wale wazee wangu ambao walikuwa wako na mbuzi na ng'ombe, alikuwa sina. Saa hii nimepata, nimeshukuru watu wa AMA.
Mpaka ya jana hii mifugo yote anafirika, alafu sasa unashukuru sasa washirika hii napata sasa mifugo mbuzi nne na kondoo moja tano. Asante.
Tunatoa shukurani kama wamama mboga ama mama soko kwa huu mradi. Na mara nyingi kule sokoni kwetu tuko na changamoto wakati msimu wa mvua, baridi, kiangazi kingi, lakini saa hii wametuletea vijumba hivi, na hivi vijumba hivi vitatusaidia kwa mvua.
Mbuzi kama napatiwa ni maneno mzuri kwa kina mama, ni mzuri, maana kama iko maziwa utapata, kama iko nyama utapata, shida yote. Ukitaka kujisaidia sinajisaidia.
Mradi huo aidha umepata uungwaji mkono na mbunge wa Galole Saidi Ribae na mwenzake wa Gariseni Ali Wario, ambao wametoa wito kwa wakazi kujihusisha na kilimo ili kujiondoa katika dhiki ya njaa na kutegemea misaada ya lishe kila wakati.
Mradi huu wa leo unaona hapa kuna wale wafugaji ambao kwa wamepewa mbuzi. Unajua ule ukame ambao kwa tumekaa miaka hapa, kuna wengi ambao kwa wamepoteza mifugo yao. Mradi kama ule, kama viongozi sisi lazima tuwe pamoja na nyinyi kusupport, kwa sababu especially wale ambao kwa wamepoteza mifugo yao kwa sababu ya kiangazi watafaidika. Hapa kuna mradi mwingine wa ukulima, aliniambia shekhe hapa kuwa wana matinga wamelima huko mashamba, wametoa mbegu leo, wametoa kila kitu, na ameniambia kesho wanaenda kuanza kulima. Wale ambao kuwa wamepata nafasi hiyo wataanza hiyo kazi. Na unaona hiyo ni faida inaenda kwa wakulima. Ni jambo ambalo kuwa lazima tu encourage. Ukienda hapa mjini saa hii, na si hapa peke yake, Tana River nzima, watu wetu walikuwa na njaa ya ajabu mara hii. Na unajua Tana River, sisi jamii za Tana River hawakuzoea kuombaomba. Sisi tulipozaliwa kuomba ni aibu. Lakini saa hii mtu wa Tana River ni kukaa aje apewe kilo 2 kilo 3 na serikali ili apate chakula. Kwa hivyo hii ni dalili nzuri ambayo kwa lazima sisi kama viongozi tuisupport. Uangalie tena mradi hapa wa biashara ambao kwa unaona hapa especially kina mama ambao kwa wamepewa kuuza nguo na kuuza matunda na kadhalika. Hili ni jambo ambalo kwa Mwenyezi Mungu atawalipa. Na nimeona miradi hii yote ambayo kwa imewekwa, Mumetarget ile sehemu ambayo kwa inatakiwa haswa, ambayo kwa inaweza kusaidia mwananchi wa kawaida.
Mambo ya ukulima ni muhimu sana mheshimiwa. Hata sisi waongozi tusitoe handout kwa watu wanarandaranda barabarani. Mtu akwambie umnunulie mbegu, umnunulie chochote ama shamba anaenda kuweka tinga. Hii ardhi imekatwa hapa. Vile anasema mahindi kwao inakaa mwaka moja kukua, kwetu tunalima kwa mwezi 3. Na hiyo mahindi ni mbegu moja tu. Kule weather ni baridi, hapa kwetu ni joto, mimea inamea haraka. Sasa ardhi tuko naye, maji hiko, jamani tufatafute nini? Hiyo ni utajiri ambaye tumeitenga ama tumeidharau. Tunataka pia empowerment kutoka kwa serikali. Tutahakikisha mbegu zinaletwa, shamba iko hapa, maji iko, watu wetu walime.
Dennis Maithia, KYTV, kutoka shule ya msingi ya Ama, Tana River.